Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga siku ya leo hatimaye ameweza kufunguka kuhusiana na madai ya kuwa Uhuru Kenyatta aliweza kumcheza na kumsaliti katika kura za Agosti 9. Raila akizungumza na gazeti la Nation siku ya Jumatatu aliweza kuambia Wakenya ya kuwa mpango wa kuangushwa kwake katika uchaguzi wa Agosti 9 uliweza kupangwa tangu mwaka wa 2018 alipoweza kwa mara ya kwanza kufanya handshake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Raila Odinga alifichua ya kuwa mpango huo uliweza kupangwa baina ya aliyekuwa naibu rais William Ruto pamoja na wakubwa wa tume ya IEBC. Raila Odinga aliweza kusisitiza na kusema ya kuwa Uhuru Kenyatta hajaweza kuhusika kamwe katika kuanguka kwake kwenye uchaguzi huo. Raila aliweza kukanusha ripoti za wanahabari ya kuwa aliweza kupata kura za asilimia 20 kutoka nyumbani kwake Uhuru, huku akisema kuwa rekodi zake zilionyesha wazi ya kuwa baadhi ya kura ama kura zake nyingi ziliweza kuibiwa. Raila alifunguka kuwa mchezo huo ama mpango huo ni mpango ulioweza kuchezwa kwa umakini sana, akiweza kuuita a calculated scheme. Pia Raila alifunguka kuwa wizi huo wa kura katika eneo lake Uhuru uliweza kusababisha na kuathiri baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja katika eneo hilo. Nikirejelea maneno yake Raila Odinga aliweza kusema hivi: "Mount Kenya voters never rejected me, Azimio Chief Raila Odinga says." Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na madai yake Raila Odinga? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.